Samahani, naomba maji kwenye friji.
Hivi wewe una matatizo gani lakini? Yaani ulikuwa unanisubiri mimi mtu ambaye nilikuwa huko nje, wewe kitendo cha kunyanyuka hapo kuchukua maji kwenye friji unashindwa. Kisingizio mimba.
Kwani kukomba maji ni vibaya?
Sio vibaya ila umezidi kujiendekeza. Wewe kunyanyuka kuchukua maji hapo unashindwa. Kwa hiyo mimi ndio nishakuwa mfanyakazi tena eh? Eh? Nisifanye mambo yangu, nimetoka huko kufagia uwanja huko, unaona tena iliziko unataka kunituma na maji. Ushaniona kikaragosi humu ndani. Sikiliza nikwambie, mimi ni mwanamke kama ulivyokuwa wewe. Nimeolewa. Au mume wako kudanganya mimi ni mfanyakazi? Tuheshimiane.
Kwa hiyo hayo maji utanipa au ni
Tena usiniambie kama hivyo, maji sikupi, utataka kunifanya nini wewe? Utanifanya nini? Alafu nakuangalia angaliaga sana wewe. Kwa hiyo tena akiwa yule bwana unazidi kujinengenesha, ni unadeka. Mtu hata kujinyanyua uwezi. Sasa sikia, huyo mumeo hapa hayupo. Tena mimi ukinivuruga nitakutoboa hata hilo tumbo lenyewe, maana tukae kwa kupumua. Watu watupumui, mtu nina mimba. Nichukulie maji hapo. Wewe.
sikutegemea. Yaani wewe kukomba maji tu hapo unamtolea maneno yote hayo. Je, ningekwambia nifulie nguo zangu za ndani ingekuwaje?
Ndio nakwambia, na sio maji tu, hata ungeniomba kula ningekuona hapo unakokotika unataka kufa kabisa, nisingekusaidia. Ndio kwanza ningekukandamiza na mto ufe. Na nakuchukia wewe. He. Vipi? Rekodi uje muonyeshe mumeo kwamba nikiwa nyumbani bi mdogo ananinyanyasa, ananitesa. Yaani kama vipi uachie kabisa urudi huko ili utuachie uwanja tutimbuike. Ama yeye muone kubeba mimba ndo kujimaliza. Basi kikijuma ndo kimekutoa roho, muangalie. Unajizalisha zalisha ndo upewe hii nyumba, hiyo nyumba ya ulisi. Bibi umechunda. Yaani nakwambia wewe umechunda. Yaani na hapo bado. Hiyo mimba hiyo ukijifungua salama. Labda sio mimi Fakwini.
Faa. Wewe ndio kuongea maneno hayo. Kisa maji tu nimetaka. Kweli maneno yote hayo yanakutoka kweli.
Wewe si mtoto wa kike. Unanyanyuka asubuhi mtoto wa kike unapinda mgongo unadeki. Na hiyo hiyo mimba yako ndio ukomavu huo. Wewe unakwambia nani mimba kilema? Binti mchafu na uko chumbani kwako sijui kama umefagia, mwanamke msungo wewe. Hivi hujafundwa huko kwenu eh? Eh? Msungo mkubwa. Yaani sasa kama hujafundwa, mimi nitakuwa somo wako hapa. Nitakufunda na hiyo hiyo mimba yako. Maana unaonekana hujafundwa, hujawekwa mkole siku tatu wewe.
Wewe Faa. Ndio maneno gani haya?
Maneno gani vipi?
Unaongea nini kwa mwenzio?
Hivi wewe uone anakuninyanyasa mimi mwanamke wako eh? Eh? Yaani mimi nanyanyasika humu ndani naonekana kama mfanyakazi. Hivi unanitambulisha kwamba mimi ni mfanyakazi wako? Mbona nanyanyasika jamani mimi? Ananinyanyasa na naona kama mfanyakazi. Mara nimpikie, eh? Sijui nifanye hivi. Hapa ninapokuambia kaniambia niende nikafagie huko nje. Nimetoka sasa hivi sijui naongea upumbavu gani tena. Mimi nimechoka. Kama vipi kanipangie huko?
Eti Nasa. Anachoongea ni kweli?
Yaani wewe kama utamwamini yule ni umwamini. Nimechoka. Kwa hiyo mimi kubeba mimba ndio imekuwa shida. Kweli? Mimi sijakufosi au nilikufosi?
Dada mnafiki huyu, mdada mnafiki huyu. Muone anapotia huruma, inaonekana kama mimi ndo ninakosa eh? Mnafiki mkubwa huyu, hapo huyu mume wangu huyu mchawi huyu. Usikute anapaa usiku na ungo. Eh? Mwambie ukweli.
Lakini Faa, mbona unaongea maneno makali sana? Unajua muda wote nakusikia wewe. Huyu sijamsikia hata tangu naingia na kuona tu wewe ndio unaongea maneno makali, maneno mabaya. Kakufanya nini?
Kwa hiyo mnaninyanyasa sasa kwenye nyumba yenu eh?
Sikwambii kama nakunyanyasa. Lengo ni kurekebisha mambo yakae sawa, sababu mimi naenda sana kazini. Leo tu niko off. Nyinyi ndio mnashinda nyumbani. Sasa kama mnashinda nyumbani alafu hamuelewani, mtaishi vipi? Eh? Na wewe ndio nakusikia muda wote unapiga kelele, wewe ndio nakusikia muda wote unamuita mwenzio mara msungo, mara sio nini, mara sio nini. Maana yake nini? Eh?
Sikia nikwambie mume wangu. Kama ni shida kukaa hapa, Niambie niondoke.
Usiongee hivyo.
Sio lazima.
Sikia, hali yako haitakiwi uongee maneno kama hayo.
Mara ngapi ananitukana?
Sawa? Hali yako haitakiwi uongee maneno kama hayo. Unakipitia kipindi cha mpito hiki, sawa? Lazima uwe mstahimilivu, lazima uwe mwanamke ambao usiwe na hasira za haraka. Ushaona? Ukisema kwamba masuala sijui ya sijui unajuta nani kubeba mimba sio nini. Hali yako sasa sio ya kusema ya kukata tamaa.
Mimi nimechoka. Yaani siwezi kuongea kabisa, niache
Sawa? Usifanye hivyo. Kipindi unachopitia ni kipindi kigumu, lakini kipindi cha mpito. Kwa hiyo haitakiwi uwe na hasira au utakiwa una panic kwa haraka. Sawa mke wangu? Sawa? Unakunywa juice?
Ninataka maji.
Unataka maji? Basi ngoja nikuchukulie maji.
Kwa hiyo mimi ndio inaonekana hapo nina makosa, si ndio? Kuona nionyeshia dhahiri kwamba wewe ndio wa muhimu kuliko mimi, si ndio?
Wefa. Wefa. Fa, wewe.
Niache.
Nini lakini? Mbona unakuwa hivyo?
Yaani mwanamke wako mimi ananizalilisha kwenye nyumba ambayo mwenyewe nimeolewa nayo. Hapa napo si kwangu.
Lakini ngoja nikwambie, angalia hali ya mwenzio.
Usiniambie hivyo mimi inanihusu nini sasa hali yake? Kwanza niache kama mambo yenyewe ndio unaenda kwa mwanamke lako.
No. Lengo sio tubomoe, lengo tujenge. Sawa? Kwa unapokuwa unakasirika hivyo inakuwa sio kitu kizuri. Sawa? Sio kwamba wewe sikupendi. Na kama ningekuwa sikupendi nisingekuoa. Umeona? Nimekuoa ili uweze kunisaidia mimi na uweze kusaidia maisha yangu. Sasa maisha yangu mengine ni yale pia. Sababu si mke mwenzio.
Lakini wewe ndio unampenda kuliko mimi. Ndani ya siku hizi hata unijali. Haunijali wala ufatishi zamu. Upo busy na yule kisa mimba. Kwani mimi nimekwambia sizai? Nimekwambia sizai. Niache, sitaki.